Tunakuja hapa kupata elimu kuhusu ujenzi na matumizi ya anwani za makazi. Hiki kitu tumekikuta mwaka huu, kilichagizwa sana mwaka huu katika nchi nzima, na sio sisi tu, hata nchi nyingine, kwamba tunatakiwa kuwa na kitu kinachoitwa anwani za makazi. Tulizoea kusema wewe unakaa wapi? Mimi nakaa nyuma ya stendi mpya Nzuguni. Hiyo kwangu ilikuwa inatosha. Wewe unakaa wapi? Mimi ninakaa kule karibu na Mkonze, alafu mbele kidogo kuna kituo cha bodaboda. Ilikuwa inatosha. Sasa hivi dunia imepiga hatua mbele. Imepiga hatua mbele. Tunatakiwa kuwa na kitu hicho kinachoitwa anwani za makazi. Anwani za makazi, kwa wale ambao watakuwa hawajui, mtazijua leo. Lakini mwaka jana, mwaka huu mwanzoni, mpaka mwaka jana tulipata elimu yake kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi kama nilivyokwisha kusema, hili ni hitaji la dunia. Hili ni ongezeko la orodha ya vitu ambavyo vitaweza kukutambulisha wewe kama mkazi wa mahali fulani. Kama mkazi wa mahali fulani. Hata Ulaya, wenzetu Ulaya walianza zamani, lakini sisi tulikuwa bado. Kwa sisi wafanyabiashara, wakati mwingine hili kadri mtakavyofundishwa leo ni hatua ya kukuongezea wateja. Mfanyabiashara lengo lake sio tu kuuza bidhaa alizonazo mkononi au store, lakini pia ni namna gani mimi nitaongeza wateja. Kwa hiyo hiki kinakuja kukuongezea mikakati ya kupata wateja. Yatakapofundishwa haya masomo, mjipange vizuri, msikilize vizuri. Na lingine ambalo watu wote wengine wataelimishwa kupitia sisi tuliokaa hapa. Tutawaelimisha wafanyabiashara wenzetu, tutawaelimisha marafiki, wateja wenzetu, tutawaelimisha familia zetu kwamba umuhimu wa mtu kichwani, software, kukaa na anwani ya makazi kama unavyokaa na namba ya simu yako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao chetu ni kikao kazi cha kupeana elimu ya kufahamu mfumo wa anwani za makazi pale unapoishi, pale unapofanyia biashara, popote pale, ili uweze kufikika kwa urahisi, upate huduma za kijamii na kiuchumi, uweze kuokolewa kama kuna tatizo lolote. Useme mimi nakaa namba fulani, kuna shida, labda nimeingiliwa na majambazi au kuna moto au nataka uje uchukue, labda nataka kwenda hospitali haraka haraka, vitu vya namna hiyo. Ili utakapotaja tu mtu inakuwa ni rahisi kukufikia. Na kwa kikao chetu cha leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba wafanyabiashara wako hawa wataelezwa hata ile mifumo ya kidijitali. Kwa sababu umeona wengine wanasema tunapatikana kwa Instagram, tunapatikana kwenye nini, lakini pale wataelezwa mtu akitaka kuja kwako hata bila kutumia mfumo wa kidijitali atafikaje? Akitaka kutumia mfumo wa kidijitali atafikaje? Kwa hiyo hapa tunazo taarifa zote ambazo kupitia wataalamu wetu tutaweza kuzifanya. Na tunataka jiji letu la Dodoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwe wa kwanza kutumia huo mfumo au tuwe wa kwanza, na hasa kwa wafanyabiashara zetu. Kwa hiyo unaona itatuongezea thamani. Thamani ya pale tulipo sisi kutoa huduma, lakini na kufikiwa, kwa maana kwamba kama tunatangaza biashara zetu tukataja anwani kamili, tutaweza kupatikana kwa urahisi. Yule atakayetufikia kama yeye, yule atakayeagiza kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana online, ataweza kukufikia we kwa urahisi.